Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Zuchu wiki hii kafanya interview na Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamshamwe. Ameongea ile issue ambayo tulizungumza hapa kwenye recap, na nimeona tuidiscuss hii. Siku tukimpata Zuchu basi tutaongea naye mambo mengine, lakini kwa sababu tayari ashaweka wazi kile ambacho kilitokea wakati ametangaza kuachana na Diamond Platnumz, povu lilikuwa kubwa sana kutoka kwa mashabiki.
Yep.
Kuna wengine mpaka wakawa wananitumia DMs, acheni mnamzungumziaje, hiyo ni kiki.
Mm.
Lakini mfahamu kwamba sisi ndo kazi yetu bwana, au sio?
Of course.
Tunadili na hawa watu wanavyoviandika, as long as vinaihusu industry ama vinahusu maisha yao, basi tunaruka navyo kama vilivyo, au sio bwana?
Mm. Perpendicular. Yep.
Kwa hiyo ameweka wazi kwamba haikuwa kiki, ila ilikuwa ni serious kweli wameachana.
Mm.
Lakini ameelezea kwamba Diamond ni mtu ambaye alikuwa anapitia kipindi kigumu mpaka akafika hayo maamuzi ya yeye kuachana na Diamond, lakini pia kuposti
Mm. Mm. Kuweka public kwamba tayari wameachana.
tayari wameachana. Sasa kuna vitu ambavyo nafikiri sisi tumejifunza kutokana na haya maneno ya Zuchu na mengine mengi tutakayozungumza hapa leo kupitia recap. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Bahati pamoja na Esco Donald. Fahamu kwamba show yetu iko sponsored by Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika mipaka ya nje ya Tanzania, nchi kama Japan, Singapore na UK. Kama una shida ya kuagiza gari kutoka katika hizo nchi, basi Maembe Motors wao watakusaidia kwanza kukuonyesha picha za magari unayotaka, kukushauri pia gari gani ambalo unaweza kalimiliki, and then watakuagizia gari litafika Tanzania ndani ya muda mfupi sana, na likifika Tanzania utapewa ofa ya mafuta full tank bure, usajili bure, pamoja na service ya kwanza bure.
Mhm.
Lakini kama haitoshi, Maembe Motors wanawakumbuka pia wale wote ambao hawana pesa cash. Wewe unaweza ukakopeshwa kwa mkopo kama huna hela, basi utapewa gari na kwa muda wa miaka 2 utakuwa unalipa kidogo kidogo mpaka unamaliza deni lako. Wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe. Kama una shida ya huduma yao, basi fika kwenye jengo la Elite Tower, floor ya 9, office namba 109, na unaweza ukawapigia simu kwa namba 0769135041, 0769135041. Instagram, Facebook, Twitter wapo wakitumia kwa majina hayo ya Maembe Motors. Inakuwaje?
Poa kabisa.
Kama kaa
Tuko sawa?
Tuko poa.
wizi.
Yeah. Kauli za Zuchu za jana nilikuwa napita, kuna watu wanaandika kwamba Zuchu ana date na Diamond ila Diamond hadate na Zuchu.
Adeti na Zuchu.
Yaani kuna watu wanaandika hivyo. Unajua tena Zuchu ana haters wengi, au sio?
Mm.
Kwa sababu yeye ndo amekuwa akizungumza.
Yeah.
Yeye ndo amekuwa akizungumza. Na unajua ukimsikia Zuchu anavyomzungumzia Diamond, yani unaona kabisa yuko in love.
Yani anampenda sana.
Anampenda Diamond.
Jamaa.
Ila Platnumz sijawahi kumuona akimzungumzia Zuchu hivi kwa uhuru, kwa mahaba.
Yeah. Kwanza hata akiulizwa haendagi straight.
No, mimi nafikiri hiyo Chris, hiyo tushaongea sana.
Yeah.
Kwa nini pengine Simba hamuongelei Zuchu kwa namna hiyo?
Mhm.
Unajua hawa walivyoanza, tushasema.
Mm.
Yeah.
Walianza kama mtu na bosi wake.
Mhm.
Unaelewa eh? So imekuja mapenzi yameingia hapo katikati. Kwa wanawake wao kuonyesha hisia zao, kuzungumza ni kawaida. Na yeye pia
Alisema kabisa wanawake tuko sensitive sana.
Zuchu yeye anajifeel proud kuwa na Diamond.
Okay.
Yeah, lakini Diamond
Msanii maarufu, tajiri, sasa yeye CEO na vitu kama hivyo. So kwa mwanamke kuficha hisia ni ngumu. So kwa Diamond inakuwa ni ngumu kuanza kuelezea mpenzi wangu Zuchu sijui nini, kwa namna ambavyo mahusiano yao yalianza. Tushaongea hapa kwa muda mrefu.
Lakini Esco hata kama walikuwa ni mtu na bosi wake, yani likishakuja swala la mapenzi, yani mwanaume kwamba kusema eti usimkubali, sijui eti usiwe straight kwamba mimi na date na fulani, yani sijui kama yani,
Diamond anampenda Zuchu na tushaona mara nyingi iko hivyo.
lakini hajawahi kuweka public kwamba yani akajicommit kabisa mimi na date na Zuchu.
Kwa sababu Diamond alikwenda, unajua sio mpaka mtu aongee. Unaona yaani kitu kipo wazi kabisa hicho hapo.
Ah.
Alikwenda Morocco kufanya show kwenye zile issue za CAF, kwenye tuzo zile za CAF. Alivyorudi saka share Insta story tanda kina makopakopa kwamba baby kapokelewa.
Katandikiwa kitanda.
Mm.
Kinachofuata baada ya hapo mtajiongeza wenyewe mapokezi, unajua eh?
Mapokezi.
Uh-huh.
So mpaka Simba kashare ile video Insta story ikionyesha makopa makopa, maua nini, wataka nini tena, aseme nini?
Baby kapokelewa.
Sio hivyo eh.
Lakini ni tofauti hata kipindi alivyokuwa na date na Zari. Yaani kwenye kukubali kwamba mimi na Mahusiano na Zari na sasa hivi kwamba na mahusiano na Zuchu, yani vitu viwili tofauti.
Wewe ulikuwa unataka apige, yani akikaa kwenye interview akiulizwa afunguke.
Sasa unajua lazima uwe mbunifu, sio lazima uwe yule yule.
Kwa sababu si una
Mapenzi ni style ya tofauti.
sio kwamba yule yule, lakini bwana, mbona kama mnanilii yani.
Yani kwa namna lazima kidogo. Yani unajua kuna before ulikuwa mnapita njia hii, lakini sasa hivi mnapitishwa njia nyingine. Msizoee sana.
Ah, bwana.
Huo ni ubunifu tu.
Creativity.
Ni vitendo tu, sio maneno.
Creativity my friend.
Hamna creativity hapo.
Mnakula vitendo tu. Kwa hiyo atakaongee.
Hey.
Anyway, lakini mimi napenda namna ambavyo Zuchu yuko real, eh. Ukimsikia anavyozungumzia mwanaume wangu, mpenzi wangu, yani
Yani kwanza inakukata kwa sababu gani? Yani imagine, yani wewe uko proud na mpenzi wako. Alafu yani mpenzi wako yani hata yani
Wimbo akashare Insta story Bahati kaposti.
hiyo hizo ni star story, lakini sasa yani hamna bwana.
Hiyo ni kuwa proud pia. Ingekuwa labda hajawahi kuposti popote, hajafanya nini, ungesema kweli, lakini tunaona mavideo manini manini.
Sio hivyo sasa.
Umeona, wewe utakuona nini? Mpaka azungumze, vitendo vinaongea au uongo ndugu yangu? Unajua sometimes maneno sio mazuri.
Nataka vipi?
Vitendo mashwala.
Maneno sema mbona Zuchu anaongea?
Mwanamke, nyinyi kuongea ni kazi yenu, ni kawaida.
Aha. Kwa hiyo yeye hatakiwi kuongea kabisa.
Sisi waongeaji mara nyingi, sisi watu wa vitendo.
Kwa hiyo Bahati, wewe Bahati unataka kusema nini yani?
Tunataka sio kuongea, tunataka jicommit. Tunataka jicommit kabisa. Bwana mimi Zuchu ni wangu.
Sasa mpaka ongee tena, kama tushaona. Ngoja. Kwa nini uamini kama Simba na Zuchu na date?
Naamini.
Kwa nini unaamini?
Naamini kwa sababu Zuchu ndo anasema.
Okay. Tangu uanze kusikia hao wana date, haukuwahi kuona hata siku moja Diamond akionyesha ishara kwamba ni wapenzi?
Sasa hizo si zinaonekana, lakini sasa
Bahati anataka Mondi naye akikaa akihojiwa kwenye interview afunguke kama Zuchu ambavyo
yani mimi mwenyewe, yani mimi, yani ningekuwa mimi kama mimi,
Na hajawahi kuulizwa hilo swali.
ameshaulizwa sana.
yani unajua
Lini?
Interview zake nyingi amefanya.
Interview gani?
nyingi.
Sio nikutaja.
Sasa hivi wakati huu ambapo tayari mambo yamekuwa, unajua Simba ana muda mrefu hajafanya interview ile kutulia kabisa nini. Labda siku akija SnS tukamhoji sisi, tapata room ya kumuuliza vizuri, lakini hajapata mtu kukaa naye chini.
Yeah.
Wale kina nani si wafanyakazi wake, unajua kuna namna ambavyo wanakuwa na mipaka kwenye kumuuliza maswali bosi wao, lakini akapata mtu mwingine ambaye sio mfanyakazi wake, akae naye chini wazungumze vizuri.
Wanamhofia. Alafu nafikiri imefika time Diamond bana. Anyway, najua hawezi kuruhusu content iende kwenye media nyingine, lakini imefika time inabidi achape interview na media tofauti.
Kinaga ubaga. Tofauti.
Kwa sababu kidogo kuna pale kuna kumnyenyekea bosi.
Kuna ubosi, bosi inabidi
So akija huko anapigwa na maswali yale ya mvua ya kutosha.
Vizuri kabisa. Bwana, hebu tueleze bwana hivi na hivi na hata na waga, of course yule jamaa sio mtu wa kupinda pinda.
Of course Diamond ni miongoni mwa watu ambao
Kimpa swali na kujibu.
amenyoka.
hawashindi kujibu swali lolote. Wako straight, au sio? So kikubwa ni kwamba mimi napenda ambavyo Zuchu yuko proud na Diamond Platnumz. Akiwa anamuongelea, you can feel kwamba kuna mapenzi.
Yaani anampenda sana.
Unaelewa eh? Na Diamond bali na sarakasi zake zote, tulisema siku ile inaonekana kwa Zuchu ni kama yani atarukaruka
Sasa yakubali tu.
Kwani amekataa?
Yani yakubali tu, yani ndio hivyo sasa, kama ninavyoongea, yani kama
atarukaruka kote, sawa, hata kama ana mipira yake ya nje yani. Ila kwa Zuchu inaonekana ndo pumziko la moyo wake. Na ndio maana wanaachana wanarudiana. Nafikiri toka katika mahusiano na Diamond ambayo amepita, haya ndio ameongoza zaidi kwa kuachana na
Lakini
Jana kurudiana.
kurudiana mara nyingi.
Alafu unajua juzi wakati kuna ile party ya albamu yake pale Linkin Da, Mendes alisema kwamba mwaka huu Simba na Zuchu wameachana mara nyingi sana na kurudiana.
na unajua kwa sababu gani wanaachana na kurudiana?
Umeona?
Kwa sababu Zuchu ndo anampenda sana Diamond. Kwa hiyo yani kwa mfano akikosea, si yani na assume sasa akikosea Diamond akimwomba msamaha, sikiliza, akimwomba msamaha Zuchu anamsamehe kwa sababu anampenda.
Bahati wewe una kitu. Yeah.
Ndio maana kuna kuachana na kurudiana, kuachana na kurudiana.
Okay, habari.
Lakini
Lakini nimalizia.
nani kwanza?
Nataka nikuulize swali. Kwani kwenye mahusiano kuna ubaya mwanamke kuwa king'ang'anizi, king'ang'a kama wanavyosema kwa mtu wake? Kuna ubaya kuwa kupe?
Kinga, of course.
Kuna ubaya.
Yeah. Kwa sababu yani kuna muda tu itabidi yani ukubaliane na matokeo yani wewe utakuwa tu king'ang'a ndugu yangu siku zote.
Si upendo.
Mahaba.
Ndio utatobolewa hadi macho sasa. Upo tu mimi nampenda na
Anyway, unajua mimi ninachokiona Diamond na Zuchu watakuwa maisha yao ndio watakuwa na hivyo, ni wagombane watarudiana. Wagombane watarudiana. Kwa sababu gani?
wewe ukiangalia pale kuna ndoa.
Sijui ya mambo. Zamani nilikuwa naona kama inaweza katokea, lakini sasa hivi sina uhakika, sijui.
Ukiona yani wewe.
Kwa hiyo inawezekana maybe Zuchu yuko tayari, lakini Diamond unajua mambo mengi. Eti Simba uoe.
Unajua jana alikuwa anamwangalia Zuchu wakati anazungumza kwenye ile interview.
Yeah.
yuko tofauti na siku zote. Jana amekuwa comfortable kama vile ndo mama mwenye yani jana
Sio kama ndo Mother House.
Ndo mama.
ndo nasema kwamba ukiangalia kwa siku za nyuma kwenye mahojiano yake na jana, jana ndio yani kujiamini, yani kwamba mimi sasa
Ameongea kwa confidence. Ndio kiboko.
Ndo mama Simba.
mimi ndio mama Simba mwenyewe, yani mimi ndio mwenyewe yani. Unajua nini yani jibu zangu sio si nini, mimi najua sisi watu wa kike kidogo si nini nini. Akasema
Yaani mpaka anapata ujasiri wa vile, ujasiri amepewa ndani huo kwamba
Zuchu yuko in love.
Ndio jibu lako sasa, endelea.
yani ujasiri ule ni Diamond kampa ndani.
Yeah.
Ndani inaonekana mambo ni Diamond anamuonesha huba kweli kweli.
Mazuri. Yeah.
Kwa hiyo hata mtoto wa kike anatoka huko anajua ninajimwamba fai naongea, alafu mna backup, au sio?
Yeah.
Jamaa hawezi kuja kunivua nguo. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba unajua ni kwa nini itakuwa ni ngumu Diamond na Zuchu kuachana? Mkishakuwa mnaonana kila siku. Kwa sababu tofauti wanawake wengine, labda nikutolee mfano labda Tanasha, si ndio? Wameachana na Tanasha, Tanasha akarudi zake Kenya. Unamuona tu Instagram labda. Unapata hapa muda tena kumuona labda kukutana naye.
Ni ngumu.
Ila ingekuwa Tanasha labda akasajiliwa akasainiwa WCB.
Ndio.
Kwamba endelee, yani hata kama ameachana na Diamond bado anaendelea kuwepo kwa mambo ya kimuziki na nini, wasingeweza kuachana.
Sema international anawezekana angevunja mkataba labda.
Kwa sababu no, natolea tu mfano, natolea mfano. Kuna kitu mazoea, yani unajikuta kwamba huyu mtu unaachana naye vipi?
Yeah.
Kila siku unamuona ukitoka huku na nini, afu ukimuona tunaanza kukumbuka moment zenu na nini.
Ndio.
Unajikuta mwenyewe Simba anakuwa nani? Anakuwa swala.
Swala.
Simba anakuwa paka.
Simba anakuwa paka, anakuwa mdogo.
Anakuwa mdogo, ushaelewa. Zuchu anamchezea anavyotaka. Kwa hiyo tukubali mapenzi muda mwingine anaweza akamwangusha, hata alimwangusha Goliati. Simba ni nani achomoke kwenye mikono ya Zuchu, mtoto wa wapi kule kwao?
Donge.
Donge.
Nikurudishie hili swali na wewe. Kwa hiyo unaona kuwa king'ang'a ni sawa?
Kwa king'ang'a.
Kwa mtu unayempenda.
Ni sawa. Shikiani, shikilia penzi lako.
Yaani hata afanyaje, aende huko achiti, afanyeje?
Shikilia penzi lako. Sasa masuala ya kuchiti kwa mwanaume ni vitu vingine, unaelewa eh?
Unaona kama
Kama mwanaume anakuheshimu, anakupenda.
Unajua kuna ile mmoja unakuta anatoka anaenda kwenye kazi huko labda yuko na
Sasa sikiza, listen. Mwanaume akiwa tajiri, akiwa na pesa nyingi, akiwa maarufu, kuna baadhi ya vitu lazima ukubali navyo tu. Yaani huwezi kuvikataa kwake. Yaani kama mwanamke lazima ukubali. Kwa mwanaume lazima vitafanyaje? Vitakuwepo. Mwanaume akiwa na pesa, akiwa maarufu, swala la wanawake ni ngumu sana kuwa nalo tofauti. Yaani una pesa, kijana maarufu, yaani wanawake wanakuwa, yaani hivi inakuwa ni hivi, ni parale. Au wangu ndugu yangu.
Kweli.
Yaani huwezi, iko hivyo. Starehe ya mwanaume ni wanawake akiwa tajiri mkubwa. Yaani mwanaume yoyote duniani akiwa tajiri mwenye pesa.
Au ni
Kwa hiyo nyinyi mnamshauri Zuchu endelee tu kung'ang'ania.
Listen, nakupa sasa fact kwamba kama anakupenda, anakuheshimu, anakutunza, mengine ni madogo madogo mnayamaliza tu.
Hapo kwenye kukuheshimu sasa.
Umeona? Anakuheshimu, uje kumfumania, uje kutaba message, yani kuna, yani anafanya vitu vyake kimya kimya, wewe anakujali, relax.
Sasa si ndio hizo picha hizo. Wewe vya mwendo unaona vya kimya kimya.
Umeona, relax. Lakini mengine hayo nimekwambia umaarufu, Mondi bado mdogo, ni kijana mdogo bado. Unaelewa eh? Bado ni kijana mdogo. Ana umaarufu mkubwa sana, ana pesa nyingi, ni star, unaelewa eh? So issue ya wanawake haiwezi, yani hawezi kuikataa. Itakuja tu. Kama binadamu kuna hiyo kidogo bahati mbaya, vitu kama hivyo, wanaume ule inatokeaga. So kwa wewe kama ni mwanamke, kama ni mke, hayo mengine ni madogo madogo mnayamaliza. So kitu umesikia tu amekuchiti na mtu fulani, wataka uondoke uende kwenu muachane, hamna. Umeona, labda sasa umchukue mwanaume umtengeneze wewe, umchonge na udongo wako umuumbe wewe.
Lakini wanasemaga too much is harmful.
Sawa.
Kwamba ikizidi sasa inakuwa kwa hiyo unaona so too much.
Kwani kuna too much kwa Diamond? Imezidi. Wewe umeona nini kwa Diamond? Wewe too much. Au umesikia? Aya, ngoja.
Anyway,
Wewe niambie lini umesikia Diamond kamchiti Zuchu?
sasa inaonekana tu kwenye mitandao.
Nimekuuliza umesikia lini kwamba Simba kamchiti Zuchu na nani? Si ndio ndugu yangu, swali nimempa hilo. Jepesi kabisa. Ulisikia lini kama Diamond kamchiti Zuchu?
Jamani.
anyway, lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema Diamond ni miongoni mwa watu ambao ni black and white, eh?
Bwana.
Hapendi hapendi, anapenda anapenda.
Yeah, of course.
Angekuwa ni mtu ambaye hamuelewi Zuchu, angeshamwacha kitambo.
Muda mrefu mzee.
Lakini kitu kingine watu wanashindwa kuelewa, unaweza kuwa mwanamke ni mzuri sana, ila ukikosa vitu vichache ambavyo sisi najua wanaume wengi pia tunavipenda, mwanaume hawezi kuwa tena time na wewe.
Tunavihitaji.
Niambie tu katika ndoa ambazo unazijua wewe, wanawake gani wale ambao ni wazuri sana, wameolewa, wametulia mpaka leo wapo kwenye ndoa?
Kuhesabu sana.
Asilimia kubwa ya wanawake kama hawa wanakuwa ni single mothers.
Ndiko wazuri hawaolewi.
Kwa sababu ukishakuwa mzuri sana unakuwa una overconfidence. Alafu ukizinguliwa kidogo, si unataka na watu wengi nje wanakusumbua.
Dharau nyingi.
Hawezi kuwa kumheshimu mumeo. Lakini mtu kama Zuchu ni mrembo kwa vile alivyo, sio? Lakini unamuona ukimsikiliza, kuna nishasema siku moja hapa nilikuwa naangalia, walikuwa wanarudia moja ya video ya Zuchu, nafikiri amefanya sio na nani. So wako sebleni pale wana preview video, wako na director. Ukimsikia Zuchu anavyoongea na Diamond, unaona ni kadada fulani ambako kana heshima. Yaani sauti fulani ambayo, yani kuna, unajua mwanaume anatakiwa feel like a king, I feel kama mfalme. Sasa ile feeling unaipata ukiwa na mwanamke ambaye she's so down to earth. Anaongea na wewe unaona kabisa hii sauti kwa adabu.
Kwa adabu.
Eti anamwambia eti alikuwa anasemaje, eti sijui Sama alimhitaji sio Diamond. Wewe unaonaje? Yaani anavyoiongea sasa. Yaani kuna ka feeling fulani mpaka unaona kama unamuonea gere Diamond hivyo sio
Wewe mwenyewe
So ile kwamba so unakuwa na mtu mnaongea ndani, Nasema hapo kweli hapa ngoma ninayo hapa.
bwana. Yeah. Lakini kitu kingine, Zuchu yuko smart.
Yeah.
Katika wanawake ambao unaweza kusema Diamond amedate nao, ambao kichwani yani unaona kabisa kuna usmart unauona. Mweke Zuchu pia yuko pale.
Yeah, ana akili.
Yaani ukimsikia ana akili, the way anavyoongea, yani ni mwanamke fulani ambaye amejipanga, yuko vizuri. Kwa hiyo mwanaume ni vitu ambavyo vinaweza vikamchanganya. Mwanamke mwenye akili anakuheshimu, anakupikia. Nilikuwa namsikia jana anasema kipindi kile Diamond ameenda ile nini yake, clip yake na yule dada kwenye ile show yao ya Netflix, Young Rich and Famous, kukiss na yule nani Fontana.
Fontana. Ni Fontana umo umo.
Fantana.
Fontana, somebody Fontana.
Umo umo.
Ilimuumiza, anasema alikuwa anafuta sijui vitu vya Diamond kwenye kabati, sijui miwani, sijui nini nini. Sasa mwanamke anayekufanyia anakupa hiyo treatment kwamba anakupangia nyumba yako vizuri, anakupikia chakula kizuri, anakuheshimu, ana akili. Unataka upewe nini tena ndugu yangu?
Yaani anapata muda Zuchu kwa usanii wake na kwa umaarufu wake, najua Zuchu watu wengi pia wanamtongoza.
Yeah.
Iko hivyo. Anapata muda wa kumjali mwanaume wake, kumpikia, kumpangia nyumba na vitu kama hivyo. So kuna vitu ukiviona kwa mwanamke, mwanaume mwenye sasa huyu mwanamke kweli mwanamke.
Alafu sio mwanamke ambaye labda mtu wa bata sana, unaelewa ni kwamba leo utamkuta kiwanja hiki sio wapi, huwezi kumuona.
No.
Akitoka labda ni jambo muhimu event. Lakini ukiangalia mahusiano yake na Diamond na wanawake waliopita, wengi unakuta alikuwa ni mtu ambaye anatoka nao sana, party nyingi.
Afu nahisi Zuchu anywi pombe. Anakunywa kwa yule?
I don't know kama anakunywa.
Sijawahi kumuona.
Yeah.
Umeona? Sasa kama mwanamke anywi pombe, havuti shisha,
I think hanywi. Yeah.
Jamani, jamani, hapo Esco mmemmaliza
havuti si nini.
Yaani sio muhuni.
Yaani so wewe unakunywa pombe, unavuta shisha, unavuta masigara, una nini?
mtu wa bata sana.
Mwanamke yote yako wewe hayo.
Mwanamke kila siku unafuatilia leo kuna party kina happen wapi?
Oya, ukuta mwanamke kitambaa cheupe kama gari moshi. Yaani umuone usoni una moshi tu, unatoka moshi tu yani. Wewe mwanamke ndugu yangu.
La kizazi cha sasa hivi ese.
Mzee. Yaani mimi nafika sehemu mimi sikufichi. Nilikuwa niko Mbudi ya juzi kati. Nimekaa nikasema da mimi kweli sio mambo yangu haya. Bata si pombe si mashisha si nini haya. Mzee nimekaa pale kwanza ile harufu ya shisha, lile anga lile limejaa moshi tu. Oh, lile anga limejaa moshi.
Tumechafua anga.
Unakuta mwanangu wanawake umri wa bahati wadogo kabisa, umri wako warembo. Binti anakunywa pombe zile kali zile. Kashika bonge la shisha anatoa moshi kama treni. Unamwangalia yule mke unasema kweli hapa unapata kweli unasema kuna mke kweli hapa.
Namuonea huruma. Hamna mke hapa.
Tuseme ukweli, wanaume hatupendi wanawake wa hivyo Chris.
Wanawake wahuni. Mwanamke anayevuta shisha ku have fun ni jambo la kawaida.
Yeah.
Lakini kuna ile sasa huyu unaona amejizira, yani kama kajilipua sana.
Nizidisha sasa.
Post ma video yuko anapuliza mamoshi. Mara analewa. Ushaelewa? Huyu mwanamke labda aje kuolewa na mlevi mwenzake. Au sio?
Mzee, sasa siku ile pale kuna mabinti walikuwa wanavuta mashisha, mabinti wakawa wamelewa. Wanavocheza cheza yani binti kalewa anatweki ovyo ovyo tu kwa wanaume. Sasa unakaa unaangalia huyu mchumba wa mtu huyu.
Strangers, yeah.
Ashajizila wewe uweze kwa.
Pengine bwana wake yuko huko ajui.
Hajui chochote.
Unajua
Lakini asilimia kubwa watu kama washajizila na maisha.
Umeona?
Na ukimwangalia ni binti ambaye ana kazi nzuri. Yaani hivyo yani unamuona labda akiwa ipo conscious, ukiongea naye unamuona kabisa.
Timamu.
Akizimua tu tafuta mtu.
Kabadilika.
Hakuna mtu mwingine tena. So unapata picha kuna namna ambavyo wanaume tupendi wanawake wakiwa katika huo mchakato.
Yeah.
Kwa hiyo maybe
Kwa hiyo Diamond ndo kampenda Zuchu kwa sababu anafaa kuwa mke.
yaani kuna vitu vingi,
Zuchu
Anafaa kuwa mke, yani
kuna vitu
ni wife.
tuseme wife
vingi.
Zuchu ni wife
material.
Wewe
material.
So namshauri aoe kabisa.
Ikiwezekana aoe. Zuchu ni wife material.
unakula shisha?
Nope. Mbona naangalia mara mbili?
Nikwambie tu kweli. Oa, nikwambie kweli.
Hapana.
Sio kwa ubaya. Lakini katika orodha ya listi ambayo Simba amepita pita nayo, hatuombe, lakini Simba leo labda amelala kitandani anaumwa. Katika orodha ile yake yote unafikiri nani angeweza kumtekea vizuri, yani ile kwa moyo mmoja?
Zuchu.
Zuhura Kopa.
Ushaelewa? Tafuta mwanamke ambaye hata siku huna kitu atakuvumilia, ama siku umezidiwa unaumwa anaweza akakuhudumia vizuri.
Labda tuanze wewe hawezi. Chimama.
Mama yule kipindi kile angevumilia wiki hizo zimezidi tatu.
Mbili.
Angekuwa anakuja lakini nje tayari
Je,
Na
ushapewa replacement.
huyu wa ukinimiliki macho utopepesa unyayo utaramba.
Hapana.
Utaramba. Mobero.
so wengine
Siongezi
Ngoja kwanza.
na
neno.
Mobero.
Siongezi neno.
Sema sasa, sema ataweza?
Hapana.
Hawezi.
Mama T.
Yeah, Mama T, yes. Mama T, yes, she can do that.
Kuna Mama T na Zuchu.
Mama T ni katika wanawake ambao Diamond amewapata, wanawake ambao mimi binafsi naonaga kweli da wale mapenzi yani wife material.
Yule mama yule.
Mama T, Zari na Zuchu.
Kweli sema.
Tanasha?
No.
Why?
Tanasha sio wife material.
Kwa nini?
Ukimwangalia ni mtu ambaye bado ana ndoto zake nyingi, unaona hajazitimiza. Unajua wife material, njoo nikwambie, ili uwe mke, yani wewe Bahati sasa hivi ukitaka kuwa na sifa za kuwa mke, lazima ukubali, sawa, kusupport dreams za mwanaume wako.
Yaani tuseme hata kuzaa amewahi au? Kuachana na kila kitu.
Ushanielewa? Kusupport ndoto za mwanaume wako. Sio wewe mwanaume wako ana ndoto hizi na wewe una ndoto zako zingine. Huwezi wewe bado huko tayari kuolewa.
Kwa
Lakini ukiangalia Zuchu, like she's ready, yani yuko ready kumsupport mwamba, kusupport dreams zake, ndoto zake. Hata kama zake pia zipo zinatimia, ila unaona kipaumbele ndoto za mwanaume wake. Na ndio hivyo inavyokuwa.
Kwa hiyo nataka kusema Zuchu sasa hivi yuko tayari aache mziki?
Sawa, mashallah kuacha muziki, kwani muziki unaathiri mapenzi yao?
Si tunasema mfano sasa ndo ambiwe Diamond amwambie acha mziki sasa hivi, nataka nikuweke ndani.
Amweke ndani. I don't know, hayo ni maamuzi yake, siwezi nikamzungumzia. Lakini nazungumzia vitu ambavyo
Wewe ukimwangalia anaweza akaacha, si ndio?
kwa nini aache? Hawezi.
Kwa sababu pia muone ni biashara yake ile.
Kwa sababu Monde anaingiza hela pale.
Mfano.
Yaani ni wife ambaye hajakaa tu kiasara hasara na kuingizia mpunga pia. Fanya mchezo, wewe ukate mfereji wa hela, wewe
Anaingiza hela pale.
Sasa tunazungumzia wife material.
unaweza?
Ndo.
No, haimaanishi kuwa mwanamuziki huwezi kuwa wife material. Mbona Nandy ameweza?
Sasa kwa nini Tanasha mnamnini?
No, Tanasha, anyway, unajua huwezi kuwafananisha hawa watu. Tanasha ukimwangalia ni mtu ambaye yani bado ana njaa ya mafanikio fulani, kuna vitu fulani bado hajavifikia.
Yule si ukimuona tu yule. Sio tu mafanikio tu, ukimtazama tu yule.
Ushanifahamu? Sijui labda mimi kwa macho yangu naona hivyo.
Hata mimi nikimtazama pale kuna wife material. Sio tu kwa sababu ndoto, unajua unaweza kuwa na ndoto mwanamke lakini ukawa wife material. Yaani una ndoto zako unazipigania, lakini mwanaume wako una pia yupo.
Kwani ukumbuki zilikopoga tetesi kwamba alikuwa apike dada yetu.
Umeona sasa? Kupika ajui, naona yule.
Anamlisha mwanetu vyepe, chips, mayai.
Yule kupika ajui. Kupika ajui.
Fast food.
Tanasha ajui.
Kufua, Yule fikiri Tanasha anaweza kafua yule.
Yule kupika ajui. Kila
Mashine.
Mashine.
yule kupika ajui. Tanasha.
Tanasha,
Inaonekana kabisa kama kweli wewe mumeo unampa chips kila siku.
Yeah.
Hivyo wewe kweli ni kweli.
Kila siku unaagiza chakula. Mumeo anaingia ndani unampokeaje?
Kweli.
Ila Zuchu mambo hayo.
Uvae hata
Alikuwa anataka mfanyakazi.
yaani wewe chips kila siku, kupika hujui.
Wa nini?
Mwanamke hujui kupika. Kweli?
Kwani yes kuna ongea gani? Mbona kama
Anasema
unaongea kwa nani sana?
Zilikuwepo za tetesi. Leo nikwambia mwanamke kujua kupika. Yaani wanawake vitu vidogo sana vya kuwawini wanaume.
chako sifa ya mwanamke kwanza jiko.
Jiko. Jiko, heshima.
Mambo yenu kwanza nyie wanaume wa
Wapi? Tanga.
Tanga ya.
Hapo kupika hujui wewe kana.
Siku tutakuja kwako tupikie wewe. Kama mtoa boko.
Mabokoboko.
Sisi kaka zako tukashindwa kupokea mahari za maana.
Ah, jamani, Ima atanitetea.
Au ndo ugali wako ukipika ukiutoa unakuwa wanafunzi kibao.
Kumbe dada yetu mwenyewe kupika hajui.
Unajua wanafunzi? Yaani wewe kupiga tonge hivi ukikunja hivi unga mapunye punye kibao watu wanafunzi.
Wewe subiri siku moja niwapikie kwanza.
Anyway, tuambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments.
Ngoja siku niwapikie mcheze
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Bahati pamoja na Esco Donald. Hii hapa ilikuwa ni recap. Thank you for watching. Merry Christmas and Happy New Year everybody.
Bye.